Hello, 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 watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Welcome back to Mteule Channel TV at Mbarikiwa Mary. Nashukuru kwa wale wote ambao mnanipa support, hakika mmenitia moyo. Na wale ambao wana view, wana share, Mungu awabariki sana. Congratulations, Mungu awabariki, awatie nguvu kwa ile support ambayo mnanipa. Hey, hey. Usiai jidharau. Nashukuru Mungu kabisa kabisa kabisa. So today watu wa Mungu tunaenda kujifunza kitu kimoja. Na hiki kitu mara nyingi sana watu wamekosa kukitilia maanani. Ninaenda kufunza ni historia nawaletea leo. Leo nawaletea tu historia. Na hii story nataka uchukue funzo hapo ama usome kitu katika hiyo story. So siku ya leo naenda kuzungumzia mwanamke mmoja aliyekuwa ni mwalimu, na huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameokoka sana. Mwanamke aliyekuwa anamjua Mungu. So huyu mama alikuwa ni mtu anapenda Mungu, anamjua Mungu, ameokoka. Huyu mama alikuwa ni mwalimu. So alikuwa asubuhi akienda kazini, na pia alikuwa na watoto, na hawa watoto alikuwa ameajiri mfanyikazi. Sasa huyu mama kila akitoka shule anapitianga sokoni. Mnaelewa hali ya wamama kawaida. Wakati unaenda shughuli lazima upitie mahali, uchukue 1 2 3 tomato, vitunguu kwa ajili ukiingia kwa nyumba kama mama. Huyu mama alikuwa akitoka shule anapitia sokoni. Sokoni anatafuta vitunguu, tomato. So alikuwa na makastomers wake pale sokoni. Siku moja huyu mama akatoka shule kama kawaida, akapitia sokoni. Kupitia sokoni kwa customer wake ambaye huwa anachukuanga tomato kwake, akamwambia, madam, asante sana. Tangu asubuhi mimi sijauza kitu. Wewe ndio customer wangu wa kwanza. Wewe tu ndio customer wangu wa kwanza. Aki nashukuru sana maana umenifungulia nini biashara. Mama akamwambia, hapana, usiseme hivyo. Usiseme tangu asubuhi hujauza. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Shukuru Mungu, uwe umeuza uwe haujauza. Mwambie Mungu ni asante. Mwambie Mungu ni asante. So huyu mama kila customers wake alikuwa anaenda anamwambia tu hivyo, sijauza tangu asubuhi. Huyu mama alikuwa anaambia customers wake, shukuru Mungu kwa kila jambo. So ikawa huyu mama watu wamemjua, wamemzoea katika ile hali ya kwamba kila anapofika mahali anasema shukuru Mungu kwa kila jambo, shukuru Mungu kwa kila jambo. So ikawa watu wamemuita jina shukuru Mungu kwa kila jambo. Watu wakawa wamemuita tu hivyo majina ya kwamba huyu madam, nishukuru Mungu kwa kila jambo. So siku moja huyu mfanyikazi wake ikawa mama mzazi amekufa na ikawa ni lazima aende matanga. So wakati aliambia madam, mamangu amekufa, madam hakushtuka, alimwambia tu shukuru Mungu, shukuru Mungu kwa kila jambo, shukuru Mungu. Sasa akampa fea, akampa mahitaji kawaida, msichana akaenda nyumbani kuzika mama yake. Wakati alienda siku ya kuzika, huyu madam akamfuata mfanyikazi wake kwa kuzika mama yake. Alipofika huko, ikafika wakati wa testimony. Watu wanatoa testimony, watu wanatoa testimony, ikawa wamemuita yeye huyu madam mwenye alikuwa anakaa na mtoto wa mama mwenye alikuwa amekufa. So wakati aliitwa, akasimama, akasalimia watu vizuri, akaongea vizuri, kisha la mwisho akaongea vile ambavyo alikuwa amezoea kwamba shukuru Mungu kwa kila jambo, maana Mungu ndiye ametoa tena Mungu ndiye amechukua. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa kila jambo. Sasa huyu msichana alipoona huyu madam ameinsist, anasema kwa mimi nimefiliwa, tena unakuja kusema kwamba nishukuru Mungu kwa kila jambo. Madam, no, lazima nilipize kisasi na wewe nione kama kwenu utakuja kushukuru Mungu kwa kila jambo. So matanga yalielekea yakafanya nini? Madam wakazika, madam akarudi kwake, akaacha msichana. So msichana akawa ako na ile machungu, kwa nini huyu madam aliniambia nishukuru Mungu kwa kila jambo? Ni kwa nini? Lazima nilipize kisasi. Matanga yakaisha, msichana bado ako tu na hasira. Yalipoisha Akapigia madamu wake simu, madam, matanga, nimezika mamangu, matanga imeisha. Sasa madam akamtumia fare. Alipomtumia fare, msichana akarudi. Na ukumbuke ya kwamba ako na ile chuki. Kwa nini huyu madam alimwambia kwamba shukuru Mungu kwa kila jambo? Akasema ni lazima atalipiza kisasi. So alipofika kule kazi ikaanza kama kawaida. Akawa anafanya kazi yake kila kama kawaida. Na huyu msichana alikuwa analinda mtoto. Huyu mtoto ni kama wa miaka 4 3. Mnaelewa behaviors za watoto wadogo. Mnaelewa. So ikawa anamhandle tu vizuri huyu mtoto, anafanya kawaida, kazi yake kawaida. So ikawa siku moja mtoto ameenda shule. Na huyu mtoto alikuwanga anachukuliwa na huyu mfanyikazi. Sasa alipoenda shule, na mnaelewa hali ya watoto, wakati huyu msichana alikuwa anachelewa kumwendea shule, huyu mtoto angeanza safari. Sasa siku moja huyu msichana akasema lazima nilipize kisasi changu, lazima na ni leo. Hiyo siku ikafika, mtoto akatayarishwa vizuri, akapelekwa shule. Wakati alipelekwa shule ikafika jioni wakati wa kumchukua. Aya, msichana akakaa akasema leo siendi kumchukua, nataka kudelay, nione nini kitafanyika kwa ule mtoto. Kweli mtoto masaa ilipofika, mtoto akafanya nini? Mtoto akawa amengoja anti, amechoka, akaanza safari. Oh, my friends, hey. Mnajua nini kilitokea? Mnajua ni nini? Ha, let us meet part 2. Bye bye. Remember to subscribe. Remember to share. Remember to like. My story, ikiwa story yangu iko interesting, tukutane pale comments. Uniulize ni nini kilifanyika, ni nini kilifanyika kwa ule mtoto. Is very interesting, na hii ni lesson, ni funzo pia. Tushukuru kwa kila jambo. So tupatane part 2. Mjue ni nini kilitokea kati ya mfanyikazi, kati ya madam na mtoto aliyepelekwa shule. Bye bye. Let us meet to the next episode. Thank you.